Ng'ombe yangu akakata waya akatoka na ng'ombe mpaka wa leo.
Na kwa hivi sasa tugeukia maswala ya elimu. Waziri wa Elimu Julius Ogamba amesema kuwa serikali iko tayari kwa elimu ya sekondari ya juu chini ya mfumo wa CBE kuanzia Januari mwaka ujao. Akizungumza katika kongamano la 48 la wakuu wa shule za sekondari Kesha mjini Mombasa, Ogamba alisifu wakuu wa shule kwa mchango wao katika mageuzi ya elimu na kuahidi usaidizi zaidi kutoka kwa serikali kuu. Serikali tayari imezindua mfumo wa kidijitali wa kuchagua shule na mkondo wa taaluma kwa wanafunzi wa gredi ya 9, huku maandalizi ya mitihani ya kitaifa na usambazaji wa vitabu vya gredi ya 10 yakiendelea. Zaidi ya shule 10,000 za sekondari zinatarajiwa kushiriki kwenye awamu hii mpya ya mpito, huku Ogamba akisema shilingi bilioni 22 tayari zimetolewa kwa elimu ya sekondari. Licha ya changamoto za ucheleweshaji wa fedha, Ogamba amewataka wakuu wa shule kusimamia fedha kwa uwazi.
We are at the heart of implementing recommendations from the Presidential Working Party on Education Reforms. These reforms touch on every aspect of our education system, from the curriculum to teacher training, assessments to infrastructure, and to funding of schools and governance. So far, we have successfully rolled out the CBE up to grade 9. In terms of the scale of the rollout, CBE has been rolled out in all our 39,156 primary schools and in 26,764 junior schools across the country. We anticipate transitions to senior school in approximately 10,940 secondary schools across the country.